Ahlan wasahlan wapenzi watazamaji, na karibuni katika The Nuru Morning Show hapa katika runinga ya Mizpah TV, where we keep the fire of your altar burning. Ni asubuhi njema, tunamshukuru Mungu ya kwamba amezidi kuwa mwaminifu. Tuna shukrani ni kwamba ameweza kuturausha tukiwa wenye buheri wa afya. Ni Mungu ambaye ametuweza kutuwezesha siku ya leo, na katika studio zetu siku ya leo katika kipindi hiki cha The Nuru Morning Show siko peke yangu. Good morning, Mr. Kimotho, natumai uko mzima.
Good morning too. Niko mzima kabisa, nashukuru, na pia nashukuru pia kwa hiyo weekend ilikuwa mzuri sana, and also we thank God because pia of the weather pia imechange.
Yeah. Yes.
Watu walikuwa wamelia, kulikuwa na jua sana, sasa kumechange, sasa tumeingia msimu mwingine, so tunashukuru Mungu kwa yote.
Wa mvua. Yeah, Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Yeah, waweze kuwasalimia watazamaji.
So first of all ni kuwasalimia watazamaji na kuwashukuru kwa vile wamekuwa pamoja na sisi na kuambia watulie pale tuweze kuangalia yapi ambayo yameangazia kwenye magazeti siku ya leo. Karibuni sana.
Karibuni sana. And today, before we dive into our conversation, we are going to have the verse of the day. And our verse of the day today comes from the book of Romans chapter 12, verse 6 to 8. Romans chapter 12, verse 6 to 8. Now, the Bible says that we have different gifts according to the grace given to each of us. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. If it is serving, then serve it. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. Katika verse hii ambayo it is the verse that is going to guide us today. We see that we have different gifts according to that is given by grace. But the Bible says here that it is given to each of us. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance with the faith. You know, most of katika this dispensation ambayo tuko, many of us we are given a lot, many of us, kila Mkristo ameweza kupewa kipawa ambacho ako nacho katika maisha yake. But the Bible says here that when you are doing whatever you are doing with your gift, you must do it in accordance to the faith. You know, recently we've seen a lot of people compromising with the gifts ambazo wameweza kupewa. Many of them, they are monetizing their gifts ambazo wameweza kupewa na Mwenyezi Mungu. Tumeona ya kwamba kuna wengi ambao wanatumia vipawa ambavyo wamepewa na Mungu doing different things ambazo haikukuwa ni makusudi ya Mungu. Lakini asubuhi ya leo the Bible says in Romans chapter 12 verse 6 to 8 that we have different gifts ambazo tumeweza kupewa na Mungu in accordance to the grace. The gift ambayo uko nayo, it is not something that you deserved. It is something that ni Mungu tu amekutunuku for you to serve the body of Christ. In your gift, if your gift is prophesying, then prophesy in accordance to the faith. Don't compromise on faith, because when you're using your gift kuweza kujifaidi wewe mwenyewe, you are misusing that gift. But the gift ambazo Mungu ametupea, it is for serving the body of Christ in accordance with the faith. If it is serving, then serve. If you read in the book of Mark chapter 10 verse 45, the Bible says that the Son of Man did not come to be served, but to serve. Yet the gift ambayo Mungu amekupea, may you use it to serve. And then the last part inasema ya kwamba if it is teaching, then teach in accordance to the faith. So it is important for us ujiulize asubuhi ya leo, ile gift ama kipawa ambacho Mungu amekupa, how are you using it? Are you using it to glorify God? Are you using it to serve other people? Or you're using it to benefit yourself? Mr. Kimotho, verse hii kwa mtazamo wako, unaweza kusema nini kuhusu verse hii?
Yeah. There was one time tulihubiriwa kitu, that is the one thing. So meaning that each and every person has been given different gifts.
Yeah.
So you need not to be afraid or you need not to, usiwe na ile pengine wivu ama pengine kuanza kuangalia gift za watu wengine.
Mm-hmm.
Just trying to ask yourself, ni nini hicho ambacho mimi nimepatiwa, kwa sababu kila mtu kuna kile ambacho amepatiwa.
Ndivyo. Mm.
So try to analyze yourself, kile ambacho nimepatiwa niweze that is now kukuwa specific nayo na niweze kuspecialize nayo, na ili kwa sababu hicho ndicho ambacho kitaniwezesha kuvuka kwa that is in a different angles.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na at the same time that ukiangalia pale pia ni kitu ambacho tulipewa.
Mm-hmm.
So I don't know, sometimes unakutaka mtu anakuwa so much afraid, anza kuona ule anafunza sana, ule anatabiri sana, ule anafanya nini sana. Angalie kile ambacho wewe mwenyewe ulipatiwa, kwa sababu hicho ndicho utaulizwa siku moja.
Mungu amekupea. Yeah, very true. And the Nuru Morning Show on this current affairs segment is proudly brought to you by Mizpah Prayer Center, a great place for prayer and also a great place for prayer, fasting and spiritual renewal. And also, tumekuwa tukisubiri the Keepers of Flame Prayer Summit, and now one day remaining. It is going to begin from 25th to 27th of this month of February 2026, and it is a time for empowerment and commissioning for all intercessors in the body of Christ. Mizpah Prayer Center also is still open to individuals and also ministries. Hata mkikuja mkiwa kikundi ambacho mko nacho, it is a place that you can come and have a moment in prayer. You can call the number of Mizpah Prayer Center on 07 0727 766 553, 0727 766 553. And ukiwa pia unahitaji accommodation in Mizpah Prayer Center, you'll be able to be guided on that line ambayo tumepewa. And now we dive into our the current affairs segment, and I have the Standard, the Daily Nation.
I have the Standard newspaper.
Na katika gazeti hili la The Daily Nation, the headline ambayo imeweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, it is a very interesting headline ambayo imewekwa hapa: What's killing Kenyans? What's killing Kenyans? Katika gazeti hili tumeweza kuona that Kenya crisis, Kenya's 2025 population situation analysis report, comprehensive assessment of the national health and demographic landscape, imeweza kuangazia mambo ambayo yanaweza changamoto ambazo zinakumba wananchi katika taifa letu. And Kenyans age is increasing, are living longer, with expectancy climbing to nearly 67 years, but the journey to old age is increasingly plagued by preventable diseases. And katika gazeti hili kumeweza kuangaziwa some of the diseases ambazo zimekuwa zikiwakumba wananchi, and we've seen the mortality rate imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, and we see that kuna zile non-communicable diseases ambazo zimekuwa zimeangaziwa katika gazeti hili. We see the NCDs including heart disease, diabetes and cancer, and some of the health conditions ambazo zimeweza kuwakumba wananchi wengi katika taifa letu, na imeweza ku reduce even the mortality rate even in our nation. And we see then infectious diseases like malaria, we have TB and we have HIV also continue to take a toll on families. And this is some of the health issues that are affecting our nation. And we've seen imeweza kuangazia even in percentage and over the years from 1990 to the year 2023. And we see that katika gazeti hili tumeweza kuambia in the year 1990 we see that the mortality rate, infectious NCDs, infectious diseases, now we have the NCDs, we see that in 1990 infectious disease percentage ilikuwa juu on 75%, and also NCDs ilikuwa at a lower percentage of 15%. And we see in the year 2000 we see it is 65% and the NCDs is 22%, and imeenda ikishuka until tumefika katika mwaka wa 2023, ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, and we see that it was an average of 40% on infectious diseases, and also NCDs zilikuwa at 40%. Na katika gazeti hili kumeweza kuangaziwa changamoto ambazo Wakenya wanakumbana nazo in seeking health services in our nation, na kumeweza kuangaziwa vitu vingi on how things that we consume as Kenyans zimeweza kuaffect even the mortality rate of how Kenyans wanaweza kusurvive in their lives. Na katika gazeti hili pia ukiangalia, kumeweza kukuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea katika the health sector, and some of the healthy inside the disease system failure driving preventable deaths. Na tumeona ya kwamba katika gazeti hili wameweza kuangazia even the percentage of people that are living with different Diseases and also the diseases ambazo lifestyle diseases ambazo zimekuwa zimeangaziwa katika gazeti hili. Na wakati utaweza kupata gazeti lako, utaweza kuangalia na utaweza kupata more information about what is killing Kenyans. Mr. Kimotho, what do you say about this ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili?
Unajua is also a challenge of economic factors because whenever kuna hiyo mambo ya malnutrition, unakuta ni watu wanashindwa ku afford the things that are needed naturally, especially the kama fruits.
Yeah.
Then at the same time, that is tuliwacha sana kuegemea sana our traditional, that is things ambayo tumekuwa tuko nazo zenye zimekuwa zikitusaidia.
Food.
So and pia zile vitu ambazo zinaproduciwa saizi, so unakuta mingi sana unajua they are GMO, that is a genetically made. Hizo ndio watu siku hizi watu wanapenda fast food, kitu haraka haraka, wataki kukaa nini. Ukienda hata pale kwa ni that is hata kama ni hoteli, mtu anasema mimi usinikaishie. So unaona ile kitu ambayo unapatiwa ni ile kitu ya haraka haraka.
Fast food.
Yeah, so unakuta eventually at the end of the day kuna ile effect ambayo unapata, na pia kuna magonjwa fulani pia ambayo yameongezeka, diabetic nini, hizo pressure na mambo yale mengine ambayo yako pale, because unajua, unaona hata zile vyakula ambazo tunakuza pale shambani, I don't know kama that is inaangaziwa sana because the chemicals ambazo ziko pale zinapigwa kwa that is hata kama ni the tomatoes, hata kama ni nini na mambo yale mengine ambayo yako pale.
Tunatumia.
Sasa tunaona kuna hadi that is improved, that is avocado ambazo zinakuja pale.
Yeah.
So ukiangalia kuna masuala mengi, so many other factors ambazo zinakumba haya maswala. Then at the same time pia kuna the economic factor ambayo iko pale, kwa sababu ukishindwa ku that is kuchange your diet here and there, unakuwa that is unakuwa kuna hizo challenge ambazo zinakumba mwili.
Diet, yeah.
Then at the same time unakuta wale ambao wako affected na haya magonjwa kama diabetes, hypertension, pressure na yale mengine, unakuta it becomes a challenge because pia their diet pia inakuwa ni special.
Inakuwa imebadilika, yeah.
So unaona sasa kuna so many other that is a challenges ambazo ziko pale. Then at the same time unakuta pia kuna ile pia the weak system of the health system, because haya ndiyo mambo ambayo hospitali yanafaa yakuwe nayo.
Yeah.
Si vizuri mtu ambaye ako na that is a hypertension, pressure, diabetic aende pale hospitalini then arudi akute hakuna ile dawa ambayo anahitaji. So there are so many other challenges ambazo that is ambazo unakutana ziko in all, that is in all angles. So it is also upon also that is the government that also tries to do something pia, that is kuweza kusaidiana pia pale, na pia the community at large tuweze kusaidiana, because this is something ambayo tunaona pia ina generate other, that is other chronic diseases ambazo zinakuja kutu affect later.
Yeah. Yes.
Yeah. So that is away now from that is that nikiangalia pia hapa kwa gazeti la that is la Standard, that is on the front page, inaona hapa that is inasema that is shameless CS. Nikiangalia hapa that is nikiangalia naona hapa kuna Treasury CS John Mbadi, kuna Mining CS, that is Hassan Joho, kuna Opiyo Wandayi ambayo ni Energy CS, then pia kuna Geoffrey Ruku ambayo ni Public Service CS. And the reason as to why that is gazeti la Standard imeweza kuangazia hayo is because that is according now to our constitution is that the cabinet secretaries, they are not supposed to participate in direct, that is in direct and active politics, because definitely kuna indirect politics, because wakati for example anaenda that is kutangaza ile miradi ama zile plans ambazo amefanya pale, inamaanisha bado anapigia debe the government of the day. So that one might be maybe somehow maybe indirect, but direct ni wakati tunaona that is wana come out in the openly. First of all, they appear in the campaign rallies ambazo ziko pale designated to one party, because kama wangekuwa pia wanafuata pia wale wengine ama wanaenda kwa mambo yao mengine kuweza kuinitiate their project, it could be something else. But unakuta the rallies ambazo pia wanaappear pale, that is wanaenda that is wanafanya the campaign thing ambayo iko pale. At the same time pia unakuta kuna the attire that pia ambao pia wako nayo wakati wanaenda during to those rallies, na pia wameonekana in that is different functions, especially wakiwa na scarf that is za chama chao cha ODM na masuala yale mengine. And remember walikuwa that is wakati walikuwa wanafanyiwa that is the interview ambayo walikuwa wanafanyiwa pale, Walisema hao sasa si wanachama, because sasa just ukiwa CS lazima unakuwa sasa wewe ni non-partisan. But sasa tumekuwa tukiona ya kwamba that is sasa wameenda na kuanza sasa kujipigia debe kwanza, that is kwa their own party positions, na pia at the same time that is kupigia debe the government of the day. So this is something ambayo raise a lot of questions, because we didn't see that happening in the previous government of that is Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Actually, we saw the CS doing their work, and that was, unakuta some of the departments zilikuwa zina perform vizuri because the CS, you don't mind what is going on. What you need to do is just to focus with your work. Kama ni the minister of water, yeye ashughulike na maji. Kama ni the minister of interior, especially the interior, tumekuwa na shida sana za insecurity, imekuwa ikiangaziwa sana in our televisions, and yet the only thing that we see, they're just trying to politicize issues.
Everything.
Even whenever now wanataka that is kupeana direction, unaona their direction inakuwa politically motivated. So this is something ambayo that is anaona gazeti la Standard imeangazia, that is on page 6 and also on page 7. Na pia ninaona that is kuna one of that is a political that is a influencer ambaye anasema the constitution is crystal clear that cabinet secretaries are not permitted to engage in politics and it is illegal to use public office for partisan politics. Stop holding that is a political barazas at the treasury. So pia tuliona that is John Mbadi pia kuna vile ambayo alikuwa amehold some of his own, that is a community leaders, which is not bad, but the way he brought it out ndio sasa ilionekana nayo it was actually now politically motivated, because now that is a public office. Na pia tumekuwa pia tukiona that is also that is a Geoffrey Ruku ambao pia ni that is a public service PS. Tumekuwa tukiona that is hata wakati kulikuwa na ile Mbeere by election pale, tulimwona pia akiwa akifrontier, akienda that is kufanya campaign ambayo ilikuwa pale. Pia nikiangalia hapa pia naona that is Aden Duale pia ameweza kuangaziwa. That is Hassan Joho tulikuwa tumesoma pale pia, na pia our deputy president tumekuwa pia naye tukiona that is akiweza kuhusika na masuala kama haya. You remember now the current president, wakati alikuwa deputy president, he really played his role very safe, because yeye hata akienda that is in certain areas alikuwa anaenda akisema nimekuja kulaunch miradi ama nimekuja kuangalia mradi mahali umefika, ama nimekuja kuangalia mambo fulani. Then out of that unakuta sasa pengine anaweza kuingizia masuala tofauti wakati anaenda along the way. So unlike now what now hawa pia ambao wanafanya, so it shows you that something needs to be done, because whenever we have that that is especially leaders kama hawa, they are not following the constitution the way it's supposed to be done, it becomes a challenge even whenever now they want to articulate something ambayo iweze that is kufuatwa na wale the juniors ambao that is wako chini yao, especially in different ministries. So that is gazeti la Standard ndio linaweza kuangazia haya masuala yote, and it shows you that the issue now of our constitutions, it needs now also maybe, I don't know kama ni akina nani watatumika kama implementers, because sasa kama CS hawafuati vile ambavyo inafaa na wanafanya that is a controlling out to what is happening, shows you that kutakuwa na issue, because you can imagine sasa wewe kama ni mbunge umekuwa na maswala fulani, tuseme sasa for example kama that is tuseme sasa for example kama ni UPA wa ndani, maybe kuna shida fulani ya stima mahali fulani imefanyika na umeenda kumkuta, so how is he going to handle you wakati pengine wewe kama mbunge alikuona kwa TV ukiheckle that is the president is just an example. So how is he going to handle certain situation ambayo iko pale? How is he going to handle certain region? Because sasa tumeona that is kuna certain region ambayo entirely iko in oppose the government of the day. So ni nini hicho ambacho wataweza kufanya ili that is wasiwe that is a bias? So this is what now the newspaper Standard inaweza kuangazia, and it shows you that something needs to be done in our constitution so that now we can be able now to avoid such loopholes ambazo ziko pale. Yes.
Yes, and it is very important. Jana niliweza kuangalia even in the Political Parties Act, and section 12 inasema ya kwamba prohibits public officers from engaging in political activities and compromise their neutrality. And also kulikuwa na even the Conflict of Interest Act. So when we see the CS wanaweza kuji Involved in politics, it is something that is raising a lot of concerns because this Conflict Interest Act section 2 or 25(1) cap 1, it says that prohibits civil servants from political involvement that could compromise impartiality. And this is something that questions even are the CS working wana work under like they are working under the mercies of the president, because we saw recently wakati ambapo the former minister, the former attorney general ambaye alikuwa aliweza kuondolewa, and it is something that is raising a lot of concern kwa sababu Justin Muturi wakati ambapo ali raise a lot of concerns concerning the abductions ambazo zilikuwa zinakuwa conducted, aliweza kuondolewa. And katika gazeti hii pia, even in the Daily Nation, we see that there is more that has been written about that issue. And in the Daily Nation, we see we have another interesting story here that the Kiambu governor Kimani Wamatangi appears before Senate. And this is something so interesting because recently we saw the governors walikuwa wamesema ya kwamba katika mkutano ambao waliweza kufanya, we saw that they made a conclusion and they made a statement na wakasema ya kwamba they will not appear in the Senate to give an account of how they are using their funds. Na this is something so interesting because when we see a governor, Kimani Wamatangi, and we saw weekend waliweza kuwa na mheshimiwa rais katika kanisa la JCM, and Kiambu Governor Kimani Wamatangi yesterday broke ranks with his colleagues as he honored an invitation by the Senate and County Public Accounts Committee. And katika gazeti hili limeweza kuangazia mambo mengi ambayo yaliweza kutukia. And before Wamatangi, Narok Governor Patrick Ole Ntutu and their Kitui counterpart Julius Malombe appeared before the committee chaired by Homa Bay Senator Moses Kajwang. And we see that Kajwang aliweza kusema that these are the people, these are people full of impunity who do not want to account for resources. We cannot keep allocating funds to counties without accountability. Tuliweza kuona ya kwamba katika gazeti hili Moses Kajwang ambaye ndiye the chair of that committee aliweza kusema ya kwamba they are questioning the governors ambao wamekataa mwaliko wa Senate kuweza kuappear in that Senate committee, that they are not giving an account. And aliweza kutoa matamshi akasema ya kwamba we cannot keep allocating funds to counties without accountability. Na pia katika gazeti hili limeweza kuangazia some of the governors ambao waliweza kuappear even in the committee ya Senate, na pia tumeona wale ambao they declined their invitation. And last week the Senate Speaker ambaye ni Amason Kingi said governor must continue appearing before the County Public Accounts Committee as a precondition for meeting between the councils and the Senate leadership scheduled for February 26. Na pia waliweza kusema ya kwamba if the governors are not going to honor the invitation to come into the committees, even the Senate, they will not have that meeting with the Council of Governors. And we see many of the people, Kitui Senator Enoch Wambua, who is also the Senate Deputy Majority Leader, said that the Senate will not meet Council of Governors, COG, because it has breached the agreement and the condition. And we see this is something that is so interesting because it is we must give accounts on how the resources are being used in our counties. And if we continue, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, it is important for the nation. This is something that we need to have a conversation on how the governors wanaweza kukuwa accountable for the funds that are being allocated to the counties. Na katika gazeti hili pia waliweza kuangazia kwamba many of the governors, they feel so unsafe coming to the national to the Senate committee because they cite that most of the governors they are eyeing after term yao imeweza kuisha katika the county government, they are eyeing the senatorial seats, na wengi wameweza kuweza kuangazia mambo haya na kusema ya kwamba they feel so insecure to come to the committee na ya Senate to give accounts of how they are using their funds. Yes, Mr. Kimotho.
Actually, each and every institution, it is mandated on a very specific roles, and there is a role of the Senate, na pia kuna the role of that is the governors. And each and every institution should be respected because that is how our constitution and that is how the law states. So the governors now, they should also obey, that is the summons that they have been served, but that is by the senators. And because now unajua now this is public money, this is a public office, and that is the mandate of the Senate.
Yeah, sure.
And also at the same time, because what else could the Senate could have done? Because ni kazi gani ingine wako nao? Because hao hawana ati mambo ya kwenda that is a ku implement the project. Kazi yao tu ni kufanya oversight.
Oversight.
So lazima waite pale waulize maswali fulani, ni mambo gani ambayo wanafanya. And actually we also saw that is the Senate also, they call the IG so that the IG can be able now to assist them on how they can arrest some of the governors who do not appear.
Yeah.
Because whenever we have those sessions ambazo zinaappear pale, those sessions zinakuwa that is unaweza relate, it's just like a court session ambayo inaendelea pale. That is how now relatable it is according now to our constitution. And actually also at the same time, if the senators don't do that, inamaanisha kutakuwa na loopholes.
Yeah.
Then at the same time, the governors need the senators, because that's why now the senators go and discuss these issues, the county issues pale kwa that is the Senate parliament. Then because the governors hawakuwagi pale, so even if they abscond, that is the summons ambazo wanaitwa pale, bado inamaanisha the Senate, that is the senators. Also at the same time, on the issue of the senators and governors, gazeti la Standard, that is on the business, that is a section, Senate, that is a Senate blocks governors direct loan bid. Because now what has been happening, unakuta governor inabidi anaenda ana borrow some money, because kama tuseme for example kama the county money inapitia in a certain that is a bank, wakiwa wana need wanaenda wanafanya that is a kama ni overdraft. So the senators pia wameweza that is a kusimamisha hiyo. So the senators reject the governor's request for independence borrowing, warning that a direct borrowing that is could lead to counties into unsustainable debt, that is ultimately placing the burden on the taxpayers. And also they are saying is that that is the Treasury needs to act as a guarantor, because whenever the Treasury acts as a guarantor, the money that is supposed now to release to the that is to the county government, hiyo yenyewe ndio watakuwa wanajua vile ambavyo watakuwa na balance now with these financials. Remember is that there was also a question, unakuta that is account iko na over 100 bank accounts, 200 bank accounts, 300 bank accounts, and you wonder now what kind of regulations do we have, especially on the numbers of a bank accounts an institution or a person is supposed to open, because I don't think hata hatujafikia, sidhani kama tuko na 100 banks in our nation, ama 200 ama 300, but unakuta account iko na all those accounts. So you can imagine that
Kuna grade 8 pupil at Moi Comprehensive School in Nakuru collapsed and died in school. And the Moses Joseph Anyoni collapsed while at school and died on the spot. According to his mother, Mrs. Lilian Mora, Onyoni woke up in good health. She said that she prepared her son for school as usual and saw him off. And this is something that is so very, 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 very sad, because katika recently we've seen there was kumekuwa na matukio ya wanafunzi kuweza kuaga katika shule, and this is something that is raising a lot of concern on the security of children ambao wako katika shule and pupils ambao wako katika shule. Na katika gazeti hili tumeweza kupewa that story, and we saw that angry parents wheeled and trolley containing the body of Moses Onyoni into Moi Comprehensive School in Nakuru yesterday. And wakati ambapo aliweza kupelekwa katika the provincial PGH Nakuru, he was confirmed dead on arrival. Na wale wazazi waliweza kuwa na hamaki na wakaweza kubeba mwili wa kijana huyu ama mwanafunzi huyu, na wakaweza kuenda hata kupeleka mwili huo katika shule ya Moi Comprehensive School in Nakuru County. And the incident caused panic at school and drew scores of anxious parents in the institution. The parents later removed the body from hospital and marched back to the school and demanding the given. And Mrs. Doreen Nyachama If questioned the incident, if he fainted, let it be made clear if there was any form of punishment that should also come out. The family deserves to know what really happened to their child. And this is something that imeweza ku raise a lot of concern even in our counties and in the education sector, because recently even in one of the famous school in Nakuru County, we saw that kuna in a boys school there was a male student who died also katika shule, and these questions on how the security of children katika shule. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia that story about that the boy that died, na tumeweza kuangalia even the comments ya wale medical practitioners ambao waliweza kutoa ripoti yao kuhusu that incident that happened in Nakuru County. Mr. Kimotho, what do you think about the security of pupils and even students katika shule zetu?
Also, as in the middle of that is the half term that is there, is also a combination of everyone. That is the parents, that is also at the same time, that is the school, and also to each and every person. Because we all know that even when you go along the way, utakuta pia watoto wako shule. That is unaweza kuta pengine hata mtoto ako stranded anashindwa kuvuka barabara. So it is all that is our general responsibility to help each other. Now in this situation we just want to wait for the postmortem because the student ama the pupil alitoka nyumbani vizuri because it is a day school. Kama ingekuwa ni boarding school ingekuwa ni other issues ambazo pengine tungetaka kujua zaidi. Alitoka nyumbani akaenda akafika shule, that is na shule pia waliweza kurespond kwa haraka kuita that is mzazi ili aweze that is kufika pale, na the situation ikakuwa vile ambavyo ilikuwa. So it's very unfortunate, and we also saying that is it's very sorry that is to the parent, and especially also the parent. Nikiangalia kwa gazeti la Standard hapa anasema pia walikuwa na mazishi mengine ambayo yalikuwa pale because pia walikuwa wameweza kuzika that is now the grandfather now to that is to this child. So inamaanisha that is pia the family pia wamekuwa in grief. Walianza moja, that pia kuna ingine ambayo imeweza kuwakumba hapa, and na pia wale ambao wako pale waweze pia kuweza kuwa support kwa maombi because it's not easy. That is umetayarishia mtoto wako vizuri, then at the same time unapigiwa that is another information. And also at the same time tumekuwa tukiona pia kuna other issues zimekuwa zikiappear pale, that is on boarding schools. So something needs to also to be done, especially on boarding schools, because you know now ukipeleka mtoto pale, now the communications that is yule mtoto ako that is entirely taken care by the school. So also something also need to be done there because pia unakuta pia kuna maswala ambayo yako pale. Then at the same time is that is also good also to give information to the school if your child or student ako na medical conditions, because there are other medical conditions. If you don't involve the school and in other certain circumstance, that is the teacher may not know how to handle those situations, because if a file umeenda pale kuna medical report ambayo inasema huyu mtoto ako na certain condition, So inamaanisha hata mwalimu akimpata na makosa haizi mtreat kama watu wale wengine, because pia mtoto unajua sasa kwa sababu ile panic na kushtuka, that one also can also that is lead to something else.
Condition, yeah. Wale wengine, yeah.
So it's also good also now in all angles so that we can also be able to assist also the school in trying to understand your child. Then at the same time pia wakati pia that is pia kuna wale wengine ambao wametoka midterm, let us also try now to that is to act that responsibility, that is as parents, to be able now to see how the child has been, how the students wamekuwa pale, their behavior and the way that is they have been conducting, that is they say they need that is themselves, that is in schools.
Yeah. And also there is other stories in the Daily Nation. Katika gazeti hili in page D, in the sector of kuna environment hapa, kumeangaziwa how AI powered bin is helping rebuild African soil, and this is about soil nini waste management. Katika gazeti hili wameweza kuangazia mambo mengi on how you can transform your waste into a very useful materials ambazo zinaweza tumika katika ukulima, na wakati ambapo utaweza kuchukua gazeti lako utaweza kuangalia on how you can do waste management in your place, even at the comfort of your home.
And also help kumanage, kuweza kusaidia environmental conservation. Katika gazeti hili wameweza kuangazia on how you can use the waste pale nyumbani kuweza kutengeneza fertilizer and also to improve the soil content ambayo uko nayo katika msimu huu wa kupanda. Katika gazeti hili, wakati ambapo utaweza kupata gazeti lako, utaweza kuona that story and many other stories that are given in the Daily Nation and also other gazeti zingine. And this Nuru Morning Show is proudly brought to you by Mizpah Prayer Center, a place of prayer. And Mizpah Prayer Center invites you to Keepers of Flame prayer summit on 25th to 27th February 2026. It is a time for empowerment and commissioning to all intercessors in the body of Christ. You can call the number 0727766553 to book a place in Mizpah Prayer Center. Mr. Kimotho, what do you have to say to our viewers?
Just to say there are a lot of so many other stories in the newspaper and also pia kuna maswala ya sports ambayo iko hapa na so you can grab your copy and also to say thank you so much to our viewers and na pia kuwatakia siku njema yenye baraka. Thank you so much.
Shukran. Na pia mimi ningependa kuwatakia watazamaji wetu utazamaji usiokuwa na bugdha. Mungu akazidi kuwabariki na mkuwe na siku njema.